Mbona umetuvalia hivi leo?
Yaani hapa ni show show, Marco Dindo, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Siku ya leo kama unavyoona hii ni zawadi ya Kisinda.
Zawadi ya nani?
Zawadi ya Tuisila Kisinda. Kama unavyoona kuna Yanga TV, kuna Yanga, umeona hayo mambo hayo.
Tuone vizuri basi.
Ubunifu wa hali ya juu. GSM, kama kawaida nyumba imewekwa umeme.
Hii ni nyumba eh?
Hii ni nyumba, ni zawadi hiyo. Yes, kama kawaida, kama kawaida. Sisi ndo wananchi bwana. Hata tupigwe 100 hatuami, ndio nyumbani kwetu hapa.
Maelekezo kidogo juu ya huu mchoro ambao uko nao hapa.
Huu ni mchoro wa nyumba ambaye tumemzawadia Tuisila Kisinda hapa hapa mjini. Hapa hapa mjini nyumba ipo Mbezi. Amezawadiwa Tuisila Kisinda. Ya, kama kawaida kama unavyoona hapo. Nyumba imeingizwa umeme kila kitu, nyumba ina shopping kila kitu. Kama unavyoona nyumba ina sebule mbili. Yani hapa ni sehemu ya kupumzikia, unaweza ukaingia ndani na kama unavyoona masofa yapo pale ndani. Kama unavyoona nyumba ambayo imefungwa dishi la Azam TV hapo juu. Na pale juu unaona Yanga TV. Kama kawaida sisi hatunaga shida. Hatukondi wala tunenepi, miili yetu ndio hii.
Huu mchoro umeudizeni mwenyewe?
Huu mchoro nimeudesign mimi mwenyewe.
Utumie siku ngapi?
Huu mchoro nimedesign kuanzia miezi mitatu hivi sikosei. Kwa sababu kila siku na design taratibu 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 mpaka umekamilika.
Labda ugumu wake ulikuwaje mpaka kudesign mchoro kama huu?
Ugumu wake ni kupata gundi tu kwa sababu haya matili yote ni ya maboksi. Ugumu wake ni kupata gundi pamoja na rangi. Hizi ni rangi unavyoziona hata zikinyeshewa na mvua haziharibiki.
Okay, labda licha ya ushabiki ni kitu gani ambacho kilikufanya labda ukakaa chini na kudesign kitu kama hichi
Nimeamua nije kivingine kwa sababu kila mwaka nakuja na staili yangu. Nilishakuja na staili ya kubeba ungo, imechorwa Yanga, imechorwa wachezaji mbalimbali, lakini siku ya leo nimeamua nije na design ya peke yangu. Sitaki kuingiliana na mtu yoyote. Nimetokea Morogoro hapo.
leo hii? Bwana, kwa huu mzigo umetoka Morogoro.
Mzigo umetoka Morogoro huu.
Labda sasa ukutana na mchezaji ambaye labda umemletea huu mjengo kwa ajili ya kumzawadia, ni neno gani la kwanza ambalo utamwambia?
Ndamwambia hivi, usirudi nyuma. Tanzania ni kubwa, afu isitoshe Tanzania ni Yanga. Hata juzi nakumbuka pale Dodoma kulikuwa kuna kijani na njano ilikuwa imetawala mama alivyokabidhiwa nchi, yani kwamba ameambiwa kwamba kuna timu ambayo iligombea uhuru katika nchi ya Tanzania na timu hiyo ni Yanga da Afrikani. Wewe nenda katafuta katiba utaiona timu ambayo iliyoandikwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga ndio iliyoenda kuitetea nchi, Yanga ndio iliyoenda kuitetea wananchi. Yani hapa leo hii unawaona bila Yanga wasingekwepo. Asante sana mheshimiwa.
Okay, na swali la mwisho kabisa. Ni nini unasema ile utabiri wako juu ya mechi hii ya leo?
Utabiri wa mechi ya leo mimi naweza ngamzawadia Kisinda moja. Yule mtoto ambaye ananyumbulika nyumbulika wanasema mzee, unamjua nani? Saidon Tiba Bazon Kiza moja. Wewe hesabia zitakuwa ngapi?
Neno lote kwa mashabiki wa Simba.
Neno lote kwa mashabiki wa Simba wakae watulie, waangalie maajabu yatakayotokea leo uwanjani. Wasipige kelele, wasije na matokeo yao uwanjani. Sisi leo tumeshaangalia mpira tangia jana, tumeshajua tunashinda goli ngapi. Lakini siku ya leo tunataka tuwaonyeshe mfano kwamba hivi wale wanaosema kwamba Yanga goi goi, Yanga inateleza teleza, waje uwanjani leo waangalie.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumaliza kwa.